It's your boy G aka Vin 6. Bana, tunajua kwamba ni masaa 24 tu yamepita tangia bosi wa EFM athibitishe kwamba wafanyakazi wake wanne wameondoka kwenye kampuni yake. Hapa namzungumzia Gerard Hando, namzungumzia Maulidi Kitenge, lakini pia namzungumzia Oscar Oscar na mzee mzima B Dozen Twanga Latiz. Hawa wote jamaa amethibitisha kwamba wameondoka EFM na TV hii, na kuanzia sasa sio wafanyakazi wa EFM au TVE. Sasa bwana, muda mfupi uliopita Bosi Majizo amemtambulisha mtangazaji mpya kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi, hatua ambayo imechukuliwa kama ni kuendeleza ushindani baina yake na Wasafi FM ambao wanaonekana kuwa wapinzani wake wakubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi watangazaji wawili kati ya ambao amethibitisha kwamba ameachana nao wamekwisha kutangazwa kwamba ni watu rasmi wa Wasafi FM. So Majizo amemtambulisha Masanja kama mtangazaji wake kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi. Na kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mzee mzima Majizo ameandika yafuatayo. Ameandika, telescope ni kifaa cha pekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi. Kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa kwa saizi tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo. Nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeendelea kuwa hivyo. Ameendelea kwa kusema kwamba telescope, miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda, na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyoitamani waipate wanaipata. Muda umefika, redio zinahitaji ladha mpya, tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea kwa mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana na mimi kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende hatua kwa hatua mpaka tufikie hatua nzuri. Tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wao, upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu, hatujamuona akisoma magazeti. Kama ambavyo tuliwatambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti, hivi sasa unaigwa na watu wengi na media nyingi. Leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti kwa namna ya kuvutia, na mleta kwenu Masanja Mkandamizaji. Akamtagi mzee mzima pale Masanja Mkandamizaji. Then Masanja rasmi ni mtangazaji wa EFM na TVE. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like na comment.